Mbili zilizopita, jana juzi, ilitangazwa taarifa ya kuzinduliwa au kufunguliwa kwa akaunti maalum. Hii ilifanywa na benchi letu la ufundi na wachezaji kwa ajili ya wanachama kuendelea kuichangia na kuisupport timu. Huu ni utamaduni wa kawaida na ni haki kwa mwanachama au shabiki kuendelea kuisupport timu yake. Yameibuka maneno mengi sana baada ya taarifa hiyo kutoka na jambo hilo kutolewa. Wapo wengine wanasema mwalimu anafanya hiki, pengine uongozi uko wapi? Niwafahamishe tu kwamba zoezi zima lina baraka zote za uongozi na uongozi umeshiriki 100% tangu mwanzo wa mchakato wenyewe mpaka kufikia kutangazwa. Ni kwa sababu ni lazima wawepo watu ambao watasimama mbele ili kufikisha jambo, na hasa ukizingatia kwamba jambo hili linawahusu wachezaji, ndio maana basi wao wenyewe wamekwenda kusimama mbele kuhakikisha kwamba wanafikisha ujumbe kwa walengwa, ikiwa na maana kwamba wao wanabeba kile ambacho kimeadhimiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sio kweli kwamba uongozi haufahamu wala haujashiriki wala haujui lolote wala hauna mbinu yoyote. Hapana. Kile kilichofanyika au kilichofanywa na benchi la ufundi na wachezaji kina baraka zote na uongozi unafahamu na umeshiriki 100% mpaka pale ambapo siku ya jana zoezi zima lilitangazwa. Kwa wale ambao tunatumia miamala ya kawaida kwenye mtandao wa Tigo na Vodacom, wanaweza kuendelea kuisupport team na kile ambacho kimetangazwa kwa namba zifuatazo: 10 11 20 ndio account ya Young Africans, na ukifanya muamala wako pale kama tu ambavyo unaenda kutoa fedha kwa wakala, itasoma jina Yanga, Young Africans Sports Club kwa upande wa Vodacom, na kwa upande wa Tigo litasoma jina Yanga. Namba ya Vodacom ni 56 88 660. Unakwenda kama tu unavyofanya kwa wakala kama ambavyo nimesema hapo awali. Kesho saa 1 usiku ama jioni, Kiswahili ni kipana sana, unaweza ukakizungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini tukaelewana. Young Africans na Biashara, mchezo wa Azam Sports Federation Cup utachezwa kwenye uwanja wa Taifa. Viingilio ni shilingi 3,000 na 10,000. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wapenzi wa mpira, wadau, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisupport team iweze kupata matokeo, tuweze kwenda kwenye round nyingine, kwa sababu michezo ya Azam Sports Federation Cup inakuhitaji wewe kupata matokeo ndani ya dakika 90 ili uweze kwenda kwenye hatua nyingine, na tayari mpinzani wa hatua nyingine ishafahamika. Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza kupambana kwa ajili ya kupata matokeo na sisi kwenda kucheza na Namungo ambao wamepata ushindi kwenye mchezo uliopita. Kikosi chetu kuelekea mchezo wa kesho, Baruani Yahaya na Jafari Mohamed ndio wachezaji ambao watakuwa wanakosekana, kwa maana bado wanaendelea kuuguza majeraha. Jafari amepewa wiki zingine mbili zaidi, hasa baada ya kuhudhuria mazoezi siku mbili, lakini vipimo vya daktari vikaonyesha kwamba anapaswa kuwa nje tena kwa wiki mbili zaidi. Baruani Yahaya bado, lakini taarifa njema ni Rafael Daudi na Juma Mahadhi tayari wamekwisha anza mazoezi taratibu. Kwa hiyo kadiri muda unavyokwenda watakuwa wanaimarika kulingana na program za mwalimu na baadaye wanaweza wakatumika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhakikishia wanayanga kwamba kikosi chetu kiko kamili na kiko tayari kwa mchezo wa kesho na michezo mingine ambayo inafuata, kwa maana ya michezo mitatu ya ligi ambayo tutacheza nje ya Dar es Salaam.